أحبابه حلو الفصول، ولقد تبدى حب قلبي للبشر، حب الشريعة ليس يعروه الذبول، قد طاب حب يجتمع.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Africa TV. Hii ni asubuhi njema ya Jumapili na tuko katika kipengele cha meza ya sheria. Tulitangulia kukueleza hili kabla ya kwenda mapumziko mafupi. Tumerejea na tayari tumeungana naye Sheikh wetu Sheikh Salim Shams kwa ajili ya meza ya sheria. Tulikueleza awali kuwa leo tutazungumza kuhusiana na haki za wanyama na wadudu, viumbe hai ambao sio binadamu wala sio majini. Kwa hiyo karibu sana, tukukaribishe na kwa makini sana uweze kutufuatilia ili uweze kujifunza. Una mnyama yeyote ambaye unamfuga hapo nyumbani, kuwa makini kutufuatilia ili uweze kufahamu haki zake au wajibu wako wewe kwa huyo mnyama, lakini wajibu wako kwa kiumbe hai mwingine yoyote ambaye yupo kwa mujibu wa sheria ya dini yetu adhimu ya Uislamu. Sheikh Salim Shams, karibu sana.
Naam. Asante, shukran, jazakumullahu khair.
Karibu sana. Nazungumza kuhusiana na haki za viumbe hai hao, wanyama, wadudu. Tunafahamu maisha yetu ya kila siku binadamu yana mwingiliano na hawa viumbe hai kwa namna moja au nyingine, na kuna mengi, na bila shaka zipo haki zao ambazo sisi tunatakiwa tuwape, ambao kimsingi inakuwa ndio wajibu wetu kwa wao.
Naam. Naam. Sahihi.
Ni vyema tukazifahamu kisheria haki hizo ili katika maisha yetu na katika mwingiliano wetu basi tuwe ni wenye kuchunga na kuzilinda hizi haki kiasi kwamba tusiwe ni wenye kuwadhulumu.
Sahihi. Ni kweli kabisa.
Karibu sana Shekhe, tuweze kujifunza katika hilo, tuzungumze kuhusiana na hizo haki tuzifahamu, alafu mengine nadhani yatatokea hapo.
Inshallah.
Karibu sana.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV Swahili, tunashukuru kuingia katika fursa ya kipindi hiki cha kuweza kujua miongoni mwa haki za viumbe, na haswa leo tukizungumzia sasa na wanyama na wadudu kama alivyogusia ndugu mtangazaji.
Mwana
Tujue kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sote sisi, wanadamu, wanyama, ndege, wadudu, viumbe vyote ni katika kuishi kwa pamoja.
kabisa.
Wote sisi tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo hasa ni sisi kufikia yale matarajio ambayo tumeumbwa kwayo sisi wanadamu, na hasa sisi wanadamu kwa maana ya kwamba ima ni pepo ama moto, ama au viumbe wengine watageuza kwa michanga kama ilivyokuja katika tarehe na vitabu vya tafsiri za hadithi na Qur'an al-Karim.
No. No.
Kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am aya 38 anasema, wama min dabatin fil ardi wala ta'irun yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Kwa maana kwamba wama min dabatin, hakuna kiumbe chochote kinachotembea katika ardhi, kinachokwenda katika ardhi hii, wala ta'irun yatiru bijanahihi, wala ndege anayeruka katika anga au yuko katika miti na maisha yake kwa ujumla, illa umamun amthalukum, isipokuwa ninyi nyote ni umma wa aina moja.
Ndio.
Kwa maana nyinyi ni kizazi, nyinyi mnazaliana, nyinyi mnakuwa, mna madume, mna majike. Katika maisha hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumba katika mfano wa namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo na vile vile Mwenyezi Mungu katika Suratul Anbiya aya 107 akasema vile vile kwa kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwa maana ya kwamba tukukutuma Muhammad isipokuwa wewe ni rehma kwa viumbe wote.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo ukiangalia aya hizi, aya hii iliyotangulia na hii aya ya pili ya kumwelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo hawezi akatuacha bila kutupambanulia au kutufafanulia haki za hawa wanyama kwa ujumla wake, au wadudu, ndege, samaki na viumbe vya namna hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuliangalia somo hili kuweza kupata undani wake.
Kabisa kabisa.
Naam.
Karibu sana sasa Shekhe, tuweze tukazifahamu hizi haki zenyewe, alafu hawa wanyama hawa wadudu wana haki zipi kwetu sisi?
Naam. Naam. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kubainisha haki za hawa wanyama. Kwa mfano tukianza kwa mfano kuangalia wanyama, tuweze kuangalia kwa mfano wanyama ambao wanauliwa au wanyama wasioliwa.
Ndio.
Tukianza na ambao wanauliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia, kwa sababu wameumbwa hawa wanyama wanauliwa kwa ajili ya kutupa manufaa sisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunapata manufaa ya chakula, tunapata ngozi zao, tunatengeneza bidhaa mbalimbali, pembe zao zinatengeneza vitu mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo vile manufaa tunayopata kwa hawa wanyama lazima tuwafanyie rahma, kwa sababu kama hadithi ya Shaddad bin Shaddad anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah kataba ala kulli shay'in ihsanan, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandikia kila kitu wema, kitendewe upole na kioneo huruma.
Mm. Alayhi salam.
Inna Allah kataba ala kulli shay'in ihsanan fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, basi mnapotaka kuwaua basi waueni vizuri, kwa maana kuwaua wale ambao pengine hawaliwi, kwa mfano kinyoka, ukitaka kumuua nge, ukitaka kumuua tandu au mwewe kwa mfano unakula wanyama nani, wanakula kuku
Mm. Ndege wa
Vifaranga
zetu, hawa wanauliwa kwa sababu pale wanapokuwa wanaleta madhara.
faranga kuku. Mm.
Yani maana yake si kama unataka kuwaua nyoka basi uende upite misituni, tunaamrishwa na Uislamu tuwasake nyoka na kuanza kuwaua.
tafute nyoka tuwaue.
Hapana, wale wameumbwa na Allah na mazingatio ni kwetu sisi kupata ibra na mazingatio, lakini wanapokuja kwetu sisi kwa ajili ya kuleta pengine madhara, kusababisha madhara, basi tumeruhusiwa kuwaua.
Waua.
Basi Mtume anasema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, kwa maana mnapowaua basi waueni vizuri, sio unampiga alafu unamjeruhi unamwacha anaondoka aliyakuwa amevunjika kiuno, amekatika mguu, amefanya nini, alafu unamwacha hivi hivi. Kwa hiyo fa idha qataltum fa ahsinu alqitla.
Mm.
Vile vile kutokuwaua kwa kutumia pengine nini moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta baadhi ya mchwa au wadudu namla hawa wamekufa, wamechomwa kwa moto.
Sasa.
Mtume akauliza nani amefanya hivyo? Akasema ni sisi ya Rasulullah. Akasema hapana, la yu'adhabu binar illa rabbun nar, kwa maana hakuna na ruhusa kumwadhibu kiumbe yoyote hata hao wadudu kwa kutumia moto, isipokuwa anayeadhibu kwa moto ni Mola wa moto ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaweza kutumia mubidati hizi, manake hizi spray za kuulia wadudu na nini, lakini si moto.
Mm.
Kwa hiyo akasema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum, na inapofikia sasa mnataka kuwachinja. Sasa tunazungumzia kwa mfano hawa wanyama ambao
Wanaoliwa.
Wanawaliwa.
wanauliwa, kwa ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, hawa mnapotaka kuwachinja basi fa ahsinu dhabh, yani wachinjeni vizuri, kwa maana ya kwamba mmewashike vizuri wakati wa kuwakamata kwa ajili ya kutaka kuwachinja, muonyeshe rahma.
Mm.
Kuna baadhi ya wachinjaji wanachukua wanyama katika hali ya masikitiko makubwa.
Mm.
Mnyama anaweza akachukuliwa akapigwa, kuna kitu anaita stunning, maana mnyama anapigwa katika sehemu ya utosi wa kichwa mpaka anazirai, halafu pale ndo mtu anakuwa anamchinja.
Mm.
Hii katika sheria ya Kiislamu imeikataza, japokuwa imeruhusu katika kiwango cha, kwa sababu inatumia umeme, kwa hiyo wameruhusu kwa kiwango cha chini kiasi ambacho kuweza tu kumtoa ile awe unconscious, maana aweze kuchinjwa kwa wepesi. Lakini yule mnyama ambaye anayehatarisha, mnyama mkali, kuna wanyama kama swala, nani, nyati wa porini na vitu kama hivi, basi inaweza kutumika njia za namna hiyo.
Mm.
Lakini ng'ombe ambao ni wapole, mbuzi wa kawaida, hawa huwezi kutumia hicho kitu kwa sababu unaweza ukamsababishia madhara akafa, alafu ukaja kumchinja kwa umechinja mnyama ambaye tayari ashakufa. Kwa hiyo ni vizuri pale tunapotaka kukamata kwa ajili ya kuwachinja tuwakamate vizuri na kwa rahma. Manake Mtume anasema fa idha dhabahtum fa ahsinu dhabh, basi mwachinje katika sehemu ambayo ni ya kisheria, kwa sababu ni katika sehemu ya shingo.
Mm.
Ukate vitu vinne, utakata koo la hewa, utakata mshipa miwili ya damu ambayo inapeleka damu katika kichwa na katika mwili, na vile vile koo la hewa. Kwa hiyo vitu vinne vikatwe, hakikisha vimekatika kabisa, ili yule mnyama afe katika hali ya nzuri, sababu ukikata ukaacha mshipa mmoja bado atakuwa katika hali ya uhai na jeraha kubwa, au koo umelikata umeacha koo la hewa, bado atakuwa anapumua na hali ya kuwa pengine anakuwa katika hali ya uhai, lakini unashamuumiza kiwango kikubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri ukakata kwa haraka ili uweze kunini kumpa hali ya kustarehe, maanake unamuua katika njia ambayo ni ya kisheria ambayo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifundisha.
Sasa. Mm.
Kwa hiyo baada ya kumchinja, sio kama ambavyo baadhi yetu, kwa mfano mbuzi tu, unakuta mtu wamewakamata watu kama watano sita, wamemshindilia pale chini, yule mbuzi hatikisiki. Wanasema katika sheria ni kwamba anatakiwa aachiwe angalau miguu yote mitatu. Anaweza akashukua mguu mmoja kama mbuzi, ukamwachia miguu mitatu ambayo inaweza kuwa inacheza kiasi cha kuweza kupampu ile damu iweze kutoka yote, kwa sababu tunajua katika Uislamu damu ni haramu kuila. Kwa hiyo akiwa ni ng'ombe inaweza kakafungwa labda miguu miwili au mitatu, kwa kiasi ambacho akaachiwa miguu mingine aweze.
Yaani nikutake radhi
Mm.
Naam.
kidogo Sheikh hapo katika kuweka hilo sawa. Tumeshika mbuzi au ng'ombe tunamchinja, tumeshika miguu yote minne. Baada ya kuchinja tunaachia baadhi ili aweze
Naachia haswa miguu yote mitatu kama mbuzi, kwa sababu ni hana mwepesi kidogo, hana madhara makubwa.
ni hana
Kwa hiyo unaweza kumkamshika mguu mmoja tu, akawa ile mingine inapata kucheza, ile ndio kifo chake inatakiwa pale kife afe vizuri.
Okay.
Naam, kwa sababu tukimwachia moja kwa moja pengine akasambaza damu katika sehemu kubwa. Kwa hiyo unaweza
Mm.
Lakini ukizuia yote pia anaweza kawa damu isitoke.
tukamtuliza kiasi na ukamzuia yote damu isitoke, kwa sababu ile kupampa anapohangaika hivi, wanasema inamsaidia kusukuma ile damu kuweza kutoka yote na nyama inakuwa nzuri zaidi.
Kwa hiyo akasema Mtume akasema, fa idha dhabhtum fa ahsinu dhabha waliyuhida ahadukum shafratahu. Na ile rahma na haki miongoni mwa haki za wanyama ni kile kisu unachomchinjia kiwe kikali kabisa.
Mm.
Sababu kuna baadhi ya watu wanatumia visu kiko butu, anamkata kuku anapeleka kisu zaidi ya mara tatu mara nne mpaka mara tano, ndio shingo pengine inakatika.
Utu kabisa.
Kama ni mbuzi ndio usiseme, naweza kukata mpaka mara 10. Hii ni kosa kubwa katika haki za wanyama na haki katika Uislamu vile vile.
Mm.
Tunaona katika sheria za kidunia kuna ISO ambayo ni International Standard of Organization.
Mm.
Hawa wanazungumzia katika haki za wanyama, miongoni mwa haki hizo ni kisu kiwe kikali. Kwa hiyo tayari Uislamu ulishazungumza siku nyingi.
Hilo.
Kwa hiyo ni kitu katika haki ya kumtendea mnyama afe katika hali ya kuwa ni katika hali ya utulivu.
Mm.
Kwa hiyo ilihida ahadukum safratahu waliyuriha dhabihatahu, na amstareheshe mnyama wake, manake amwache afe aliyokuwa katika raha. Manake asimsukume, asimtupe, asimbamize, asimpige, kwa sababu kuna wengine wanatumia nguvu kupita kiasi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo utaona hapa ni katika wanyama ambao tunatakiwa kuwala. Sasa kuna wanyama kama ndege vile vile au wadudu, kwa mfano kuna nzige, kuna samaki. Hawa wote hawa tumeelezwa katika sheria ya Uislamu kwamba tunawala. Kwa mfano alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhila lana maitatani wa damani, kwamba tumehalalishiwa sisi maiti mbili na damu mbili.
Naam. Mm.
Ama almaitatani faljaradu wa samak, kwa maana kwamba tumehalalishiwa wale nzige pamoja na nani? Na samaki.
Samaki.
Mm.
Hawa wakifa sisi hatutakiwi kuwachinja. Samaki ukishamvua baharini amekufa. Kwa hiyo hawa ni halali kwetu sisi kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Na nzige ambao ni watu, kwa yule ambaye anayependa kula, na wengi baadhi ya jamii zinakula, kwa hiyo amemhalalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana hiyo.
Mm.
Wadamani, ama damu mbili, akasema atihalu walkabid, kwa maana kwamba ni wengu au bandama, wengine wanasema ni bandama na maini, ile nayo ni damu.
Mm. Mm. Maini. Mm.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha hivi vitu, kwa maana tutakapochukua samaki hatuna haja ya kumchinja.
Alayhi salam.
Kwa hiyo moja kwa moja sio kama nimemtendea ukatili kama baadhi ya watu wanaweza kufikiri kwamba tunakula labda vibudu.
Mm.
La, ni haki yake kwamba anapotolewa katika kuvuliwa basi analiwa namna hiyo, au nzige hatuwezi kuwachinja kwa sababu kwanza hana sehemu ya kuchinja, lakini ule uhalali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu
Mm.
Sallallahu alayhi wasallam.
alaihi wasallam ndio wanaotuhalalishia na kutuharamishia vitu. Kwa hiyo katika hawa wanyama kuwala ni katika hali ya namna hiyo.
Kabisa.
Na vile vile katika haki za wanyama tukiangalia katika hawa ndege kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kuwaua ndege bila sababu. Mtu anakuja anampiga tu ndege pengine porini namna hii, kama vile tulivyokuwa wadogo tunakwenda porini na manati, tunakwenda tunawawinda ndege, tunaona raha vile unavyomlenga, alafu akadondoka chini.
Na wanati.
Kumbe alikuwa ni makosa makubwa, kwa tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haifai kwa mtu ambaye pengine ashajua ni Muislamu na ashasoma darasa kama hili kuendelea kufanya kitu cha namna hiyo. Lengo liwe ni kumla, kama wale ndege ambao wanauliwa. Kwa hiyo ukishampiga namna hii, basi anatakiwa akidondoka chini unamchinja, au unapompiga kipindi unasema bismillah, akidondoka chini amekufa, ni tayari ni halali, kwa sababu hizi ndio haki zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tusicheze katika kuwaumiza hawa wanyama. Vile vile katika ile rahma ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sawa sawa.
Sallallahu alayhi wasallam.
katika haki anaizungumzia, hawa wanyama tunaowala tusiwape kazi ambayo ni kubwa.
Mm.
Yani kwa mfano tunawapa kazi kubwa ambayo ni kupita kiasi cha tunaweza kuwalimisha shamba kwa mfano kama ng'ombe wanaolima shamba wale, basi mtu anamlimisha muda mrefu, chakula hampi mpaka pengine anakonda.
Mm.
Ni vizuri kumtafutia chakula. Kwa hiyo kumpa chakula kinachomtosheleza na wala usimnyime kinywaji chake vile vile, kama ni maji ya kunywa anakunywa. Sababu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salam.
alipita katika akamwona ngamia amekonda sana.
Mm.
Akauliza, ni nani mtu wa huyu ngamia? Yule bwana akasema, ni mimi ya Rasulullah. Akasema, basi hawa wanyama walisheni kwa wema na wanywesheni kwa wema na wapendeni kwa wema. Kwa maana ya kwamba mnapowapa chakula wapeni chakula cha kuwatosheleza, na vile vile mnapowapa maji wapeni maji ya kunywa, na vile vile mnaposafiri nao mkiwa pengine katika sehemu ambayo ina majani na vyakula vya kuweza kula wao,
Mm. Mm.
Mm.
tulieni kidogo, pumzikeni pale ili wale wanyama waweze kupata kile chakula.
Waweze kula, naam.
Na mkipita katika sehemu ambayo ni ya jangwa, hakuna maji, hakuna mimea, basi piteni kwa haraka mlivuke lile eneo ili wakifika mbeleni pengine wakapata chakula. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Uislamu unazingatia haki za wanyama. Vile vile katika miongoni mwa haki hizi za wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutumia kama ni jukwaa.
Mm. Sawa salam.
Kuna baadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu amesimama juu ya ngamia anatangaza biashara zake.
Mm.
Mm.
Amefanya kama ni chombo, kama vile ni meza au kama vile ni gari fulani au ni jiwe. Mnyama amesimama tu vile vile, yeye amesimama juu yake anatangaza mnada, wanafanya namna hii muda mrefu.
Mm.
Mtume akasema la, Msiwachukue hawa wanyama kama ni majukwaa.
Mm.
La tattakhidhu kalmanabir, msiwafanye hawa ni manabir, kwa sababu hawa ni wanyama. Min dabati, mmeumbwa katika umamun min amthalikum. Kwa hiyo unamuumiza huyu mnyama.
Mm.
Tafuta eneo lingine, umefika na mnyama wako, nenda pembeni, tafuta jiwe au sehemu iliyoinuka, tengeneza jukwaa la mbao, la miti, la vyuma, basi kaa, tangaza biashara yako, lakini si juu ya mgongo wa mnyama.
Kwa mnyama
Kwa hiyo hizi ni katika haki za hawa wanyama pengine tunaowala. Na sasa tukiangalia kwa mfano wanyama ambao hawaliwi, kwa hakika nao wanatakiwa kutendewa haki pamoja
Mm.
kabisa.
na kutokuliwa kwao. Kuna wanyama vile kama vile mbwa, kuna wanyama kama vile paka pale nyumbani. Hawa pamoja na kwamba hawaliwi, kama tukianza kwa mfano kwa mbwa. Mbwa ni mnyama ambaye ameelezwa katika sheria na ana masharti magumu kuweza kuishi naye.
Mm.
Mm.
Mbwa hatakiwi kuwa katika maeneo ya amani, kwa maana ya kwamba hakuna tatizo kama mijini huku, hakuna tatizo
Mm.
Mm.
lolote, hakuhitaji ulinzi.
Mm.
Maanake inawezekana ni mjini, lakini pengine mtu yuko katika jumba lake ambao pengine kuna hatari ya kuweza kuvamiwa na majambazi na wezi, anaruhusiwa kumfuga kwa dharura hiyo.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu wengine wanawafuga hawa mbwa katika hali ya starehe tu,
Kama paka.
Mm.
kama vile paka. Ni hatari kubwa, na amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Kuta kuna viumbwa vingine vidogo dogo vina
Mm.
Mm.
manyoya mengi, mtu anakaa naye ndani tu, anaona burudani kukaa naye ndani, la na kutoka anatembea naye, anamtembeza barabarani namna hii kama vile mwenzie.
Na kutoka anatembea naye. Mm. Mm.
Ni makosa makubwa katika sheria ya Uislamu. Anakuwa mtu anakosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wa rahma wanakuwa waambatani na yeye. Sababu kama siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam
Mm.
Sawa sawa.
Sawa.
alikuwa nyumbani kwake, kumbe kuna kijibwa kimekuja kimeingia ndani ya chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sitting room.
Mm.
Malaika alipokuja akasimama nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, karibu pita ndani. Akamwambia sipite nyumba ambayo ina mbwa ndani yake. Mbwa kumcheki kuangalia, akakuta kuna kimbwa kimekaa ndani, akakifukuza kikatoka. Ile malaika ndo kaingia.
Mm.
Sasa malaika hawa wanapenda hali ya kutokuwa mnyama kama huyu mbwa, kwa sababu kwanza mate yake ni najisi na yeye mwenyewe ni najisi, mbwa mwenyewe kwa maana ya haliwi
Mm.
Mm.
na ni haramu kumla nyama yake. Kwa hiyo Mtume amempangilia sharti, hata kama mate yake kwa mfano anasema atakaporamba katika chombo cha mmoja wenu mbwa, basi akikoshe mara saba na mara moja kwa mchanga. Kwa hiyo ni kuonyesha jinsi ambavyo ile najisi yake ilivyo, hata akiingia katika nguo zako.
Mm.
Kwa hiyo ni mnyama rafiki sana mwanadamu, ana mapenzi makubwa sana na mtu.
Mm.
Sasa ukimchukua kihovyohovyo, maana yake ukawa unamkumbatia naye anakurukia, unamwacha na kuweka katika najisi, anaweza kukuondolea maana yake udhu wako, anaweza kukuondolea stara yako na tohara yako, maana ukashindwa kuweza kufanya ibada yako vizuri, au ibada ikawa haikubaliki.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kumtumia huyu mbwa, lakini kumchukua katika ile tahadhari, kwa maana kama ni mchana kutwa unatakiwa unamfungia katika kibanda chake, na vile vile usiku kama ni kwa ajili ya ulinzi, sasa unakuwa mavazi rasmi, unaenda kumfungulia, alafu zile nguo unaweza kuzitoa, anafanya kazi yake ya ulinzi. Ikifika asubuhi, na ukimuelimisha vizuri, moja kwa moja ukiamka asubuhi kumwambia ndani, basi anakimbilia ndani, unaenda unamfungia. Hapa ni wakati wa kutoka, unamfungulia, basi anajua na unatahadhari na yeye.
Mm.
Kwa hiyo mnyama kama huyu mbwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba ni mbwa, anatupa kisa cha bwana mmoja, yeye alikuwa anasikia kiu sana, akawa anasafiri, kufika sehemu akakuta kuna kisima cha maji, akaona maji kuna yako chini, akatumbukia mle ndani, akachota maji, akanywa, akamaliza, akanyanyuka kupanda juu.
Mm.
Kupanda juu, anamkuta mbwa anazunguka katika kile kisima, anapumua na hema kwa nguvu, anarambaramba mchanga na anaramba pale juu ya kile kisima. Akajua huyu mbwa atakuwa na kiu kama ile kiu niliyokuwa nayo mimi. Kwa hiyo akaona ngoja nishuke chini, akachukua kiatu chake, akaingia mpaka ndani ya kisima, akachota maji, akakishika kwa mdomo wake, akapanda mpaka juu, akampa yule mbwa kupitia kile kiatu yale maji aliyoyachota, yule mbwa akanywa mpaka akakata kiu yake, akaondoka zake.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe na akamshukuru kwa kazi aliyoifanya. Kwa hiyo hapa mtu huyo amebashiriwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba alichokifanya kamtendea haki huyu mnyama, pamoja na kwamba ni mbwa, lakini ameweza kumtendea wema, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemshukuru na amemsamehe.
Sawa sawa. Mm.
Vile vile kuna kisa kingine cha mama mmoja kuhusiana na paka. Sasa baadhi ya masahaba baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea kuhusiana na mbwa na hivi na hivi, wakaulizia kuhusu paka.
Naam. Wa salam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, paka ni katika wanyama wenu na wanao kuzungukeni, si najisi kwenu ninyi.
Mm. Mm.
Kwa maana ya kwamba hata kama utakuta anakunywa katika chombo maji au anaramba katika chakula chako, Hakitii najisi.
Ambacho ndio.
Mm.
Unaweza ukachukua ile maji aliyobakiza yule paka ukanywa, hayana madhara yoyote.
Mm. Mm.
Chakula alichokula paka, ukiona wewe pengine kwa umekarihika tu katika nafsi yako, unaweza kumwaga au sile kile chakula, lakini sio najisi wala hakijaharibika.
Mm.
Kama vile mbwa. Sasa mbwa maana yake ni kinyume chake, hafai kunywa wala kuyala kule chakula ambacho amekiramba
Ndio.
Mm.
mbwa. Kwa hiyo paka huyu Mtume akasema ni katika wale ambao wanakuzungukeni, ni marafiki zenu, kaeni nao na muwapende katika mazingira yenu.
Mm.
Mm.
Lakini sasa kuna mwanamke mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dakhalat an-nar imra'atun, mwanamke ameingia motoni.
Alayhi salam.
Kwa nini? Bihirratin, kwa sababu ya paka. La hiya tarakatha taakulu min hashaishi al-ard, halikuwa hamuachi ale katika vyakula vya vinyama vya nje.
Mm.
Wama hiya at'amatha, wala hakuwa anampa chakula yeye mwenyewe, hata matat, mpaka yule paka akafa. Mtume anasema dakhalat an-nar, ameingia yule mwanamke katika moto jahannam. Kwa hiyo utaona jinsi gani haki ilivyokuwa ni muhimu kwa huyu mnyama, pamoja na kwamba haliwi, lakini ameingia katika mashaka ya namna hii huyu mama.
Subhanallah.
Kwa kweli habari ni nzuri.
Sheikh Salim,
Ah.
kisa hicho cha huyo mama
Mm.
Naam.
kimenifikirisha kidogo. Miongoni mwa wanyama ambao hususan kwa jiji la Dar es Salaam
Kabisa.
Ndio.
ambao wapo hawana udhibiti, hawana mwelekeo,
Mm.
Hawana wafugaji tuseme.
hawana ufugaji, na yani kukosa kwa ufugaji, yani kuzagaa kwa paka wengi Dar es Salaam
Eh.
Naam.
ni matokeo ya wafugaji wenyewe
Wamiliki. Mm.
Mm.
kutokuwa makini na hawa paka wanaowafuga, au kuto kuwatendea haki hawa paka katika ufugaji.
Hawa Mm. Mm.
Wapo watu ambao ndio kundi wengi, unajua katika ufugaji hawa, katika hawa wanyama wanaofugwa, paka, kuku, ng'ombe, mbuzi, kondoo, hawa ni wanyama wanaofugwa,
Mm.
Mm.
bata, sijui nini. Lakini hawa wanyama wanaofugwa ambao hawaliwi na wala hawatoi au hawazalishi chochote kile
Mm.
Mm.
ambacho kinaliwa,
Mm.
tunaweza kusema ndio ambao wanaonewa sana na watu wanaowafuga.
Kabisa.
Ni kweli.
Tunarudi katika mfano wa paka.
Mm.
Ukitoka tu hapa, yani hata hapa kwa sababu ni gorofa hili, ukiangalia chini hivi kwenye paa, kwenye nini, utaona paka wengi tu wanatembea
Mm.
Hapo chini tu hapo, wapo hapo.
tembea.
Ni kweli.
Mm.
Wafugaji wengi wa paka wamekuwa ni watu ambao mtu anafuga paka yupo tu kwamba ataingia ndani atatoka, lakini anachokula,
Mm. Mm.
Mm.
anapoenda, anapofanya nini, hajali.
Ndio.
Lakini kuna taratibu ya mtu anafuga paka, mathalan anamtumia kwenye shughuli za kula panya.
Ndio.
Mm.
Wafanyabiashara wengi sasa hivi ukiangalia wenye maduka wengi wanakuta kila muuza duka ana paka.
Mm. Mm.
Kuna utaratibu wa paka hawa wakizaa watoto, mtu anachukua watoto anaenda kutupa.
Mm.
Hili kisheria limekaje?
Anaweka kwenye viroba, anafunga.
Wanaweka kwenye viroba, anafunga, anaenda anatupa, na hivyo.
Mm.
Mm.
Kisheria hili limekaje?
Kwa asili na ni katika mambo ya miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Hata.
Naam, naam.
hawa wanyama ambao hawaliwi pamoja na kwamba wanazaana kwa wingi, lakini bado hawawi ni kero kubwa katika jamii.
Kabisa.
Maajabu kama kubwa. Na hii imetushangaza kwa sababu kwa mfano wanyama kama vile mbuzi, ng'ombe ni wanyama ambao wanazaa watoto wachache na
Na wanaliwa.
Wanaliwa sana.
wanaliwa, lakini utashangaa jinsi ambavyo ni wengi, na kila siku mabuchani, na sisi tunafanya katika kiwanda cha nyama kule, takriban kwa siku tunachinja mbuzi wasipungua 1000
Mm.
Sana.
mpaka 700, 800 mpaka 2000 sasa tunaweza kuchinja kwa siku.
Sana.
Mm.
Sasa ukiangalia wanapokuja alafu ni wengi, utashangaa ni kwa nini wanyama wengine ambao kama vile mbwa, na pale pale tunapoishi maeneo ya Soga kule kwetu, utakuta wanazagaa wamekaa mitaani tu namna hii wamelala, lakini mashallah katika maeneo yetu yale sio, hawana madhara kwa watu.
Mm. Mm. Mm.
Ila nasikia kuna bwana mmoja asubuhi asubuhi huwa anapita, alafu anawaita, anapiga mluzi wake, wanatoka huko walikotoka, wanamkimbilia yule bwana
Wote.
Mm.
wote takriban kama anafika 100, anaweza kusema 50 au 30 mbwa wanamfuata.
Mbwa.
Anasemekana yule bwana kauliza inakuwaje, kwa sababu siku moja nimefika na kwenda msikitini alfajiri, namsikia anapiga mluzi wake, halafu wale mbwa nikaona wote wamenyuka wamemkimbilia yule bwana, wanamrukia rukia namna hii.
Mm.
Ah.
Kuja kuuliza akaambia anawatumia katika uwindaji. Ashara wanawinda huko, anarudi wanamaliza shughuli zao, yeye anachukua labda chakula chake yule bwana, yule mbwa sio anawapa au hawapi, wanarudi katika mitaa, wanakaa kama kawaida, wanasubiria tena pengine kesho au vyakula vingine vingine,
Mhm.
Mm.
lakini hawaongezeki, yani hawawi wengi.
Kwa hiyo utakuta paka hawa ndi pamoja na kwamba wanakuwa utawaona wapo wanazunguka kuna huku, lakini hawawi kama wangekuwa pengine ni mbuzi katika mitaa hii, wangekuwa ni wengi kiasi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mahesabu yake na wa min kulli shay'in qadarna, yani kila kitu khalaqna biqadar,
Mm.
Mm.
Naam.
kwamba kila kitu imeumbwa na Allah kwa makadirio, wanakuwepo. Ni kweli kabisa. Lakini sasa Uislamu unazungumzia mazingira haya ya hao wanyama pengine watakuwa katika hali ya kuhatarisha, kwamba watakuwa ni mbwa sasa wanakuwa ni wezi, au wamepata na kichaa, au wamekuwa wanasababisha madhara katika jamii.
Mm.
Hawa wanatakiwa wadhibitiwe, na hasa pengine kama tunasema ni serikali kama hivi itakapokuwa inaona wanyama kama hawa, manake inatakiwa kuchukua hatua kutafuta askari ambao wana silaha, wale wanyama wanaonekana katika jamii ambao wameachwa hovyo hovyo na wana hatari katika jamii, waweze kupunguzwa kuweza kuuliwa.
Mm. Dhibiti.
Manake ni ile ile hali ya kuwaua, tuwaue kwa wema, sio unamvunja tu mguu, la ushampiga risasi kisha umemlenga katika kichwa au katika sehemu ya ubavu wake au sehemu yote ambayo pengine itamsababisha maisha yake kuondoka.
Mm.
Ndio hivyo inavyotakiwa.
Mm.
Kwa hiyo swala la kwamba pengine ni kwa nini watu wanaweza kuwaacha namna, ni kwa sababu mnyama mwenyewe yule na wakati mwingine anatakiwa atoke ajitafutie yeye mwenyewe maisha. Unaweza ukamweka ndani, lakini sasa wewe huwezi ukampa kila kitu ambacho anakihitaji.
Mm.
Mazingira yako unaweza kuwa umeyazingatia, hakuna panya. Kwa hiyo yeye anataka chakula, ahangaike, atafute riziki.
Mm.
Na vile vile wakati mwingine unamfuga paka aina moja, pengine ni jike tu, kuna madume. Sasa hawa ni viumbe majike na madume, kwa hiyo wanataka vile vile na wao maisha yao yawaendeleze.
Mm.
Kwa hiyo lazima watoke nje waweze kutafuta maisha yao. Ndio unaweza kuta paka jike akaja akakuzalia ndani.
Mm. Mm.
Sasa umempata wapi na dume huna? Ni huko alikotoka. Kwa hiyo na yeye anahitaji maisha yaweze kuweza kuendelea.
Mm.
Kwa hiyo ni sasa ni kwamba itakapokuwa tu wamekuwa ni wengi ambao sasa wanaleta madhara, hapo ndipo pengine Uislamu utakuwa unazungumzia. Lakini kwamba lazima umfunge ndani tu na umletee na dume lake pengine na jike ndio uwafuge pamoja, hiyo hakuna amri namna hiyo.
Kwa hiyo hapo katika kuwatupa watoto wanaozaliwa au kuwaua.
Kwa kweli sasa katika vitu ambavyo biashara amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuuza paka na kuuza mbwa.
Sawa.
Ni thamani ambayo Mtume amekataza. Hamna haja kuwauza wale, ni kuwagawa tu.
Mm.
Kwa hiyo itakapokuwa pengine mtu anakwenda kuwatupa, minajili yake ni kwamba kuondoa pengine idadi kubwa alikuwa nayo, in such a way katika mazingira ya amani.
Mm.
Sio maana yake mtu mwingine anawafunga pengine katika kiroba hivi alafu anaenda kuwatupa pengine mtoni mpaka pengine
Mm.
Mm.
wakafia mle ndani.
Mm.
La, watoe ukifika kule waachilie waweze kuondoka, watatafuta maisha yao wenyewe pengine biidhnillah watakuwa, lakini sio kwa ukatili.
Mm.
Tusiwafanyie ukatili manake katika kule kuwaachia huru.
Sawa, umezungumza kwamba wanyama hao nao wanatakiwa waendeleze maisha yao, waishi maisha yao. Tuna ambapo umezungumza wana wako na wako jike, wako madume katika wao. Kuna hali ya kuwaasi wanyama kwa sababu mbalimbali.
Ndio.
Wapo wanyama ambao mathalan ng'ombe wengi wanaotumika kwa kilimo wanakuwa wameasiwa. So wanasema ukiwaasi anakuwa na nguvu zaidi, anakuwa mkubwa zaidi.
Nguvu.
Lakini wapo wanyama pia ambao wanafugwa ambao hawaliwi, mathalan mbwa umetolea mfano kwa ulinzi. Wengine wanasema ukiwaasi anakuwa mkubwa zaidi, anakuwa na nguvu, anakuwa mkali zaidi, anakuwa imara katika ulinzi. Katika haki hili jambo kisheria limekaaje?
Kwa hakika haki ya kuwaasi wanyama hapana, imekatazwa katika sheria, kwa maana hata kuwalisha wanyama kupitiliza wakawa wanene sana au kuwanyima chakula wakakonda, vile vile imekatazwa.
Mm.
Waachwe wanyama waishi kama vile kawaida yao. Hii ni kuwadhulumu katika haki yao, sababu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya ambayo tumetangulia kuisema ni umamun amthalukum, maana umma katika kama sisi tulivyo.
Naam.
Kwa hiyo tunahitaji rahma, tunahitaji kuishi, tunahitaji maisha, mapenzi haya, kwa maana wanatakiwa wanyama kama hivyo wawe
Mm.
Mm.
majike na madume.
Mm.
Sio kwa mfano unaenda kuwafungia tu madume sehemu moja peke yao muda mrefu tu hivi hivi, la. Hakikisha kama nikakusudiwa la kwenda kuwachinja kama ni mbuzi, basi ni madume umewachukua sawa, baada ya muda fulani utawachinja, lakini sio unawafuga wao peke yao, ni dhulma. Kwa hiyo kuwaasi wanyama hakupendezi katika Uislamu.
Mm.
Kuhakikisha tu wanafuga katika hali kama ni tunakusudia ni kilimo, basi ni madume, lakini hali ya kuwa nguvu zao za kawaida vile vile, lakini sio kuwadhuru kwa kuwaasi.
Mm.
Uislamu
Kwa
Sawa sawa.
umekataza.
halijakaa sawa hilo jambo kisheria.
Halijakaa sawa nao.
Sawa sawa, turudi katika wadudu,
Naam.
Naam.
maana ni kundi ambalo walipo kuna wadudu ambao wapo sana.
Kabla hatujaondoka hapo, nakumbuka kuna tukio lile ambalo tulishawahi kulizungumzia hapa la yule aliyewahi kufunga ndoa na mbwa.
Naam, ndio, na mbwa.
Lakini pia kuna watu wengine wameonekana wana Inavyosemekana huwa wanawatumia baadhi ya wanyama kama ni sehemu zao za starehe.
Mm.
Ndio.
Sijajua na hii nayo inakuwa imekaa vipi, yani kwamba yani wenyewe kustareheka.
Yapo matukio ambayo yanatokea katika jamii zetu kwa sasa hivi, yamekuwa yakiripotiwa na vyombo mbalimbali vya
Yanaonyesha
Habari.
habari, mengine ikiwa ni kesi zinatoka mahakamani, akamatwa sijui akimlawiti mbuzi, kamatwa akimwingilia sijui ng'ombe, afanyaje.
Si ng'ombe nini.
Nadhani ndio msingi wa swala la Mosi
Naam, kama alivyokwisha zungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam
alayhi salam.
Naam.
kwa jambo kama hili la kuwaingilia wanyama, anasema Mtume katika hadithi kwamba idha wajadtum man yaf'ala fila qaumi lutin faqtuluhu idha wajadtum man yaf'ala fila qaumi lutin faqtuluhu waqtulu al-fa'il wal-maf'ul bihi wa man waqa fil bahima faqtuluhu waqtuluha.
Mm. Mm.
Kwa maana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mkimkuta mtu anayefanya kitendo cha kaumu ya Luti alayhi salam, maana walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Sasa hawa wanaume kwa wanaume, idha wajadtum wanafanya kitendo hichi, basi muweni mtendaji na mtendewa, kwa maana wanauliwa hawa watu.
Mm.
Lakini kama tunavyosema mara zote, haya ni mambo yanahitaji dola ya Kiislamu.
Mm.
Kuna hakamu za kisheria, kuna namna za kumchukua.
Kabisa. Mm.
Wamemkamata hawa watu, watafikishwa katika mahakama ya sheria ya Kiislamu, watahojiwa sababu gani, ni uthibitisho uwepo na vigezo, masharti vinazingatiwa ili kuweza kupitia hukumu ya kunini, ya kuuliwa.
Naam. Mm.
Sio kila mtu randomly tumewafumania, tumewakamata alafu tunakwenda kuwaua sisi wenyewe. La, sheria inakataza. Kwa hiyo hawa watu Mtume anasema muweni mtendaji na mtendewa, na pale itakapokuwa kwa mfano kama huyu mtendewa maana yake ameridhia na huyu mtendaji ameridhia katika hilo, hapo wote wanafanya nini?
Naam.
Wanauliwa katika sheria ya Kiislamu. Kama ilivyokuja katika kaumu ya Luti, walichukuliwa wale, ile kaumu, kile kijiji kizima, baada ya kuingia katika uchafu wa namna hiyo, wale malaika walipokuja, kile kijiji kizima walikinyanyua juu, alafu wakakifunikiza, kisha Mwenyezi Mungu akawafuta, na pale juu akamwaga maji kabisa, ikawa wengine wanasema ni pale kwenye Dead Sea, yani kuna bahari moja iliyokufa wanaita imekufa.
Naam. Mm.
Hii ndio sehemu ambayo walikuwa hawa kaumu ya Luti alayhi salam. Kwa hiyo kitendo cha namna hiyo maana yake ni kimeharamishwa.
Sawa sawa.
Na kisha Mtume akamalizia akasema, waman waqa bil bahima, na yule atakayemwingilia mnyama, muueni yule mnyama na muue huyu vile aliyemwingilia huyu mnyama.
Mm.
Vile vile tunarudi pale pale, huyu mwanadamu ambaye atakuwa amemwingilia mnyama huyu anauliwa, na huyu mnyama hali kadhalika anauliwa, haliwi. Maana yake atachinjwa, aondolewe uhai wake kama ni mbuzi au ni ng'ombe, alafu anafukiwa katika ardhi basi.
Afuazi. Sawa, shukran sana Sheikh Salim.
Naam.
Nilikuwa na swali kuhusiana na wadudu lakini kwa sasa mtazamaji wa Africa TV pia tuweze kutoa fursa kwako wewe ambaye unatufuatilia na umekuwa ukitufuatilia. Tunazungumza kuhusiana na haki za wanyama, wadudu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tukukaribisha sana uweze kushiriki nasi kwa njia ya simu kama una lolote lile ambalo unahitaji kufahamu zaidi katika haya ambayo Sheikh ameweza kuzungumza kuhusiana na haki za wanyama na wadudu kwa mujibu wa sheria ya dini yetu adhimu ya Uislamu. Karibu sana uweze kupiga simu na kuuliza hilo ambalo ungependa kuuliza. Unahitaji ushauri, una mnyama unamfuga, kuna jambo unahitaji kufahamishwa au kushauriwa, karibu sana. Sheikh Salim Shams yupo, tunaye hapa. Nambari za simu zinaonekana katika runinga yako, tupigie simu kwa kutumia nambari hizo. Una lolote, karibu sana uweze kushiriki nasi. Sheikh, twende katika wadudu.
Naam.
Tunafahamu wapo wadudu ambao tuko nao sana katika maisha yetu kwa sababu moja au nyingine.
Naam.
Tunazungumza wadudu kama panya, kuna wadudu kama sisimizi, kuna wadudu mende, wapo wadudu mbalimbali.
Ndio.
Na tumekuwa wakati mwingine tunajizoea, yani tumeingia katika mazoea kwamba wadudu hawa kwa namna yote ni wa kuua tu.
Ya, kuua tu.
Tulikuwa tunatoa mfano hapa wakati tunatambulisha mada yetu ya leo kwenye meza ya sheria. Wakati mwingine utakuta msafara wa sisimizi tu unakatiza na unaona huu ni unapita, lakini mtu anachukua dawa anapuliza, au anachukua kitu anawapiga piga kuwaua.
Wanakatiza.
Na mazingira haswa yanayohitajika kuua kwa wema wadudu kama hawa yanahitajika yawe ni mazingira gani?
Naam, kama tulivyogusia ile aya imekusanya vitu vyote hivi, wama min dabatin fil ardi wala ta'irun yatiru bijanahi illa umamun amthalukum. Kwa maana wama min dabatin, hakuna kiumbe chochote katika ardhi hizi isipokuwa ni umma katika sisi tulivyo pamoja.
Naam.
Kwa hiyo kama tulivyogusia kwamba kuna wadudu ambao wengine wana madhara, kuna wengine hawana madhara, na kuna ambao baadhi Mtume amewataja kama vile vipepeo, nyuki, Wasiuliwe hovyo hovyo.
Mm.
Hawa ni wadudu ambao wanaleta manufaa makubwa katika jamii, kama vile nyuki kwenye asali, vipepeo kwenye maua na vitu vya namna hii. Basi hawa wasiuliwe kabisa, Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wengine kama tulivyosema, kama uliosema sisimizi au mchwa au nini, pale watakapokuwa wanaleta madhara au wameingia katika nyumba, kwa maana hii maanake wanauma.
Mm.
Wengine kama mchwa, sisimizi hao wanakera, siafu
Siafwa.
Mm.
hao wanaumiza, wanauma. Kwa hiyo watakapokuwa wameingia katika mazingira ya majumba yetu, tunaruhusiwa kuwaua. Na hakiwa wale wadudu ambao pengine ni wakali kama vile tumetaja nge, tumetaja nyoka,
Nyoka, tandu.
Mm.
tandu, buibui, wale wenye hatari wale wote hawa ni wakuuliwa, kwa sababu ukiwa katika mazingira yetu wanaweza kusababisha madhara katika familia na katika jamii kwa ujumla. Lakini ile hatua sasa namna gani ya kuwaua, ndio kama tulivyozungumza, ni kwamba kwa kutumia wanaita ni mubidati kwa Kiarabu, kwa maana zile spray, dawa za kuspray kama rungu au sijui nini, tunaweza kuzitumia zile kwa ajili ya kuwaua wale ambao wameingia katika mazingira yetu tunayoishi.
Mm.
Lakini kama ilivyo manake katika kuua huko ndio hakikisha basi vizuri kama ile dawa umepulizia vizuri imewapata, amekufa, au ikiwa mwingine amekimbia tena mwenyewe shauri yake, lakini jitahidi kwamba wa mazingira wamekufa, wamemalizika, basi umemalizana nao, lakini si kwenda kuwasaka huko nje wako wapi mpaka misituni porini, unatafuta nyoka, unatafuta nge uweze kuwaua.
Unaenda kwa wapi hawa?
Hapana, wote wale tumeumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate mazingatio kwa wao.
Mm. Sasa
Kuna swala la nani? Kuna swala la
tuko kuna simu mtazamaji.
kuna swala la kuna simu kwenye line ya simu bila shaka.
Mm. Mm.
Kwenye line ya simu, salamu alaikum. Mtazamaji kwenye line ya simu, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Control, ungepata sauti kidogo.
Baba.
Mm. Mm.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ongeza sauti ili tuweze kukusikia vizuri, maana tunakusikia kwa mbali sana.
Naam.
Tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Ali Kigumi, niko Mwanza.
Ali kutoka
Mwanza
Mwanza.
Mwanza, karibu sana bwana. Ongeza sauti yako ili tukusikie vizuri, tunakusikia kwa mbali sana.
Asante.
Ongeza sauti alafu karibu sana uulize swali ambalo unahitaji kuuliza.
Naam, nashukuru. Nilikuwa nauliza swala moja. Kuna watu tunaokwenda vijijini kule, kuna watu wanaenda kuwinda wanyama pori.
Ndio.
Sasa huwa wanatuletea tunanunua. Sasa kwa bahati mbaya zaidi, wengine unakuta tunakuwa na mashaka na zile nyama kwamba hazijachinjwa kwa mujibu wa sheria.
Nasikia swali. Ali, tunapata tabu kidogo katika kukusikia.
Sawa.
Nadhani ingekuwa vizuri kama ungeongeza zaidi sauti.
Nasema hivi,
Ndio.
kuna maeneo fulani huko vijijini kuna watu wanakwenda kuwinda wanyama pori.
vijijini.
Ndio.
Sasa tulikuwa tuna mashaka na zile nyama, wakati mwingine watu wanakuja na wanaziuza pale kwenye mitaa. Sasa tuna mashaka kama hizo nyama ni zimechinjwa kisheria au vipi, maana wanakwenda ni sehemu kidogo ya wajasiri.
Kwa hiyo swali lako ni kwamba kuziuza hizo nyama pori kwamba ndio inaruhusiwa au?
Yaani nilikuwa najiuliza kwamba naweza na mimi nikanunua kwa sababu yani hatuna uhakika kwamba waliochinja hizo nyama huko porini ni Waislamu.
Mm.
Sawa sawa.
Alafu swali la pili,
Ndio.
kuna kina mama ambao wanakuwa na migahawa humo humo vijijini.
Ndio.
Kuna siku wakuta wengine wanawatafuta Waislamu kuchinja mbuzi au kuku, siku zingine wakuta wanaamua tu kujichinjia.
Okay.
Naweza nikaingia tu kwenye mgahawa kama huo nikala, niko kwa mazoea kwamba kuna siku Waislamu wanachinja, alafu siku zingine nikawakuta labda nimeshazoea hivyo.
Hawa mama hawa sawa, maswali yako yote mawili tumeyasikia.
Asante, asante.
Endelea kufuatilia kipindi utaweza kupata majibu. Naam, huyo mtazamaji wetu Ali ameuliza maswali yake mawili na inshallah yataweza kupatiwa majibu. Wewe ambaye unatufuatilia pia unao fursa ya kuweza kuuliza swali. Nambari za simu zinaonekana katika runinga yako, tupigie kama una lolote. Sawa. Kwenye line ya simu, salamu alaikum. Mtazamaji kwenye line ya simu, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana, tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Umu Yusuf kutoka Iringa Mafinga.
Ummu Yusuf kutoka Mafinga, Iringa. Karibu sana.
Asante. Nilitamani kuuliza swali lakini nashukuru shehe amejibu baada ya wewe kumuuliza kutupa wanyama kama paka ulivyomuulizia lile swali.
Okay.
Iliwahi kutokea hivyo ufugaji, nafuga hapa nyumbani paka, tunapenda tunaishi naye, lakini kwa sababu ni nyumba ya wapangaji wengi, baadhi wakawa wanamchukia, akiingia kwa watu wanampiga, shida. Nikaona nimweke kwenye mfuko na kumpa bodaboda ampeleke sehemu ya mbali, nikamwelekeza ukifika kule mfungue mwache, lakini akasema nimemchukua nitakaa naye mimi nyumbani. Ila kesho yake asubuhi akanipa majibu, dada, yule paka amekufa.
Okay.
Kwa hiyo kile kitendo kiliniumiza sana moyo, nikahisi mimi labda ndio nimemkosea yule paka kumtoa. Nikawa naendelea kusononeka ndani ya nafsi, lakini labda shehe anaweza akanijazilizia nyongeza ya swali lililokuwa umeuliza wewe kwamba mimi pia niliingia kwenye madhambi kwa kumtoa yule paka nyumbani, lakini nilimtoa kwa wema kutokana na mazingira aliyokuwa akiishi ni magumu.
Okay. Sawa.
Sisi tunamlea vizuri, lakini nje kule hakai kwa amani, anapigwa, anateseka na kadhalika.
Okay.
Naam,
Haya, shukran sana Ummu Yusuf kutoka Iringa. Swali lako limepokelewa na tutapata ufafanuzi inshallah.
asante. Inshallah, shukran.
Haya. Naam, mtazamaji wa Africa TV, fursa unayo. Tuna kama simu mbili hivi, kama zitakuwepo basi itakuwa ni kheri zaidi. Tutakuwa na simu hizo mbili tu, alafu tutakwenda moja kwa moja katika kujibu haya. Kwenye laini mtazamaji mwingine, asalamu alaikum. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Karibu. Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Punguza sauti ya TV tusikilizane moja kwa moja kwenye nani.
Punguza sauti ya TV yako alafu nisikilize.
Wazungumza na Kilemba kutoka Dar es Salaam.
Haya bwana Kilemba, punguza sauti ya TV alafu nisikilize kupitia simu tafadhali.
Naam.
Naam.
Ushapunguza sauti eh?
Tayari.
Haya bwana Kilemba, karibu sana, nasikiliza swali lako.
Vipi kuhusiana na mijusi wanaoingia ndani majumbani, kuuawa ni ruksa au vipi?
Okay. Haya bwana Kilemba, swali lako tumelipokea. Haya, endelea kufuatilia kipindi utapata majibu ya hichi ulichokiuliza. Kilemba huyo kutoka Dar es Salaam anazungumzia kuhusiana na mijusi. Imekuwa ni miongoni mwa wadudu ambao wanaingia sana katika majumba tunaishi nao, wamekuwa ni sehemu maeneo yetu tunaishi na wao wamekuwa ni sehemu.
Mijusi sana.
Kwenye laini ya simu, assalamu alaikum.
Ndio. Waalaikum salaam, vipi hali?
Alhamdulillah. Jina lako nani tafadhali, na unapiga simu kutoka wapi?
Jina langu ni Rukaiya, napiga simu kutoka Fuoni Mambo Sasa.
Kutoka
Fuoni Mambo Sasa.
Mambo Sasa.
Mambo sasa.
Haya, Rukaiya kutoka Mambo Sasa, karibu, tunasikiliza swali lako.
Swali langu linakuja hivi, imekuja swali la kuwa nyoka mpaka awepo mfano hapa ndani ya nyumba.
Ndio.
Sasa mfano nimetoka mimi nimekwenda zangu mpaka nje njiani, nimemkuta nyoka kajizongazonga, hana tabu na mimi wala hana shida ya mie, kumuua ule nyoka ni halali au vipi?
Ndio. Haya, tumesikia swali lako Rukaiya, endelea kufuatilia kipindi utapata majibu ya ulichokiuliza.
Haya, inshallah.
Haya, inshallah. Haya, tutapokea simu moja ya mwisho. Hassan anasema amemisi simu, kwa hiyo ameomba tutoe ofa ya simu moja ya mwisho. Kwa hiyo changamkia fursa mtazamaji ambaye una na tayari simu yetu ya mwisho hii hapa kwenye laini ya simu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana. Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Umu Yusuf kutoka Iringa, nimerejea tena.
Umerudi tena Umu Yusuf kutoka Iringa. Haya, karibu, nasikiza swali lako.
Swali langu pia la mwisho kwa shehe ni kwamba hawa paka tunawapata kwa kununua, na mimi pia nimeshanunua. Sasa kama tupa fatwa kwamba haturuhusiwi kufanya biashara, ametukataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuuza ima kununua paka na mbwa, lakini jamii mfano ya huku nakoishi imezoeleka, kitoto cha paka tunanunua shilingi 5,000. Tufanye nini sasa? Na mfano mimi kama mimi paka nahitajia, lakini mazingira, tufanyaje hii biashara ya paka?
Unahitaji Basi inshallah swali lako tumelisikia vizuri sana Umu Yusuf, tutaliuliza.
Inshallah.
Haya, shukran sana coach.
Shukrani.
Haya, na simu hiyo ya Umu Yusuf ilikuwa ndio simu yetu ya mwisho, lakini kwa sababu Umu Yusuf amerejea, Hassan, kama ipo simu nyingine basi tutaiachia hiyo ndio iwe ya mwisho, kwa sababu Umu Yusuf tayari alishashiriki kwa kupiga simu.
Kama itapatikana simu moja ya mwisho basi itakuwa kheri, na hii ndio simu yetu ya mwisho. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Oh. Simu ya mwisho alafu inapotea, inatushawishi simu ya Umu Yusuf ndio iwe ya mwisho. Haya, rejea tena mtazamaji ambaye umepiga na laini yako ikapotea, inaweza ikawa ni bahati yako na ukabahatika kuwa wa mwisho kabisa kutufungia katika upande wa simu kwa siku ya leo. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Ana simu yetu ya mwisho kidogo imekuwa na shaka shaka.
Imeanza kuwa na mtihani kidogo.
Haya, hacha tuone kama itatokea basi tutaipokea. Kinyume na hapo, nadhani tunayo maswali matano Shekhe kutoka kwa watazamaji.
Naam.
Kama litaongezeka la sita itakuwa kheri, lakini kama alipo tutalazimika kuyaelekeza maswali haya matano ambayo yameulizwa nanyi watazamaji wetu moja kwa moja kwa Sheikh Salim Shams ili aweze kupatiwa majibu. Na haya, kwenye laini ya simu, simu yetu ya mwisho ni hii hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako tafadhali na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Faraji Ali, napiga simu kutoka Msasani, Dar es Salaam.
Faraji kutoka Dar es Salaam. Karibu bwana Faraji.
Naam, na mimi swali langu
Ndio.
kwamba umeua mdudu labda pengine kama mbwa hivi,
Kumuua.
yaani amekula labda mani, amekula mboga, ona, afu ukampiga hadi ukamuua, lakini muda huo unafanya hivyo unakuwa hujui kwamba hichi kitendo kilichokifanya labda ni dhambi aidha ni kawaida, hapo hukumu yake ikoje?
Ndio. Haya.
Sawa sawa.
Haya bwana Faraji, tumepokea swali lako, endelea kufuatilia kipindi utapata majibu ya ulichokiuliza.
Haya, asante.
Haya, shukran. Mtazamaji wa Africa TV, simu hiyo ya mtazamaji wetu Faraj kutoka Dar es Salaam Msasani ndio inatufungia katika upande wa maswali kwa njia ya simu. Na sasa moja kwa moja tutaelekeza maswali yote yaliyoulizwa kwa Sheikh Salim Shams ili aweze kuyatolea ufafanuzi na majibu. Sheikh, tuna maswali sita takriban.
Naam, inshallah.
Swali la kwanza lilikuwa la Ali, yeye alikuwa anauliza kuhusiana na wanyama pori.
Nyama.
Anasema msikitini huko kuna watu wanaenda kuchukua wanyama pori wanaleta wanauza, sema lakini hawajui namna gani wanawachinja wanyama na utaratibu zao vipi wanaweza wakanunua wakala. Lakini swali lake la pili lilikuwa kwamba kuna huko huko vijijini, anasema wapo wamama wanafanya shughuli za mama ntilie, wakati mwingine huwa wanatafuta Waislamu waje wawachinjie mbuzi, lakini wakati mwingine wanachinja tu wenyewe.
Mama.
Anasema kwa hiyo hukumu vipi, wanaweza wakala nyama hiyo ambayo imechinjwa katika mazingira hayo? Hayo ndio maswali mawili ambayo ameuliza mtazamaji wetu Ali.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ama kuhusiana na swali lake la kwanza Sheikh Ali la nyama ya wanyamapori anazungumzia ambao wanakuja kuuzwa mjini. Kwa hakika kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi
Swala
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam, kuna vitu viwili.
salam.
Kwanza kuna daa ma yaribuka ila ma la yaribuk. Kwa maana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, acheni kile kinachotia mashaka, fanyeni kile kisichokuwa chenye mashaka.
Naam.
Sasa katika hilo ina maana yake inawezekana kuna wakati mwingine mtu ni msafiri, amefika sehemu kakuta tayari kuna hoteli au sehemu inauzwa nyama, alafu akawa ni mwenye kuingia kutaka kula.
Ndio.
Sasa walikuja masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wanatujia watu na nyama, tujue wamesema bismillah au hawajasema bismillah.
Salam.
Mtume akasema samu anto, semeni nyewe bismillah wakulu.
Okay, naam.
Subhanallah, angalia tashili ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pale inapokuwa pengine huna budi na hutaki kufanya uchunguzi, sababu kuna wakati mwingine ukifanya uchunguzi huna mashaka, lakini una wasiwasi kidogo,
Swala salam.
Naam.
basi sema wewe bismillah wakati wa kula, unaihalalisha ile nyama ambayo unakula pale.
Wakati wa kula. Sawa.
Lakini ikishakuwa una yakini, unaelewa alichinja sio Muislamu, basi unaacha. Lakini kuna mwingine kabisa katika nafsi yake, kwa mfano kuna wengine wanakuambia ukienda mikoani, sio kupita barabarani unakuta watu wanauza nyama katika mishikaki ile, ni ile shekhe ni sile, kwa nini ule katika wasiwasi sasa? Kwa sababu mtu kama yule tunaweza kumwambia bwana, acha kile kinachokutia shaka, fanya ambacho kitikii shaka.
Pate.
Kwa hiyo ikiwa kuna budi isipokuwa imeletwa pale na hujui aliyechinja amesema bismillah, nunua, sema bismillahir rahmanir rahim, bismillah wakati wa kula, basi imekuwa ni halali. Kwa hiyo unaweza kusema bismillah.
Sasa
Ama swali lake la pili la mama ntilia, nao hali kadhalika ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo kwamba ni mazingira ambayo una amani nayo kwa kiwango kikubwa.
hawa mama ntilie ambao wanachinja wao wanawake.
Lakini mama ntilia hao wengi ni Waislamu na nini. Kwa hiyo wewe sema wewe bismillah.
Au tilia imani kwamba yule alichinja amesema bismillah.
Sawa sawa.
Hukumu ya kuchinja mwanamke wa Kiislamu imekaa.
Naam, ni sahihi kabisa, mwanamke wa Kiislamu anachinja.
Kwa hiyo kama mama ntilie huyu ni Muislamu, Sheikh Ali
Anachinja.
Hakuna tatizo, wewe kula tu bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah.
Yale tu.
Watu wengine wanatia mashaka ni kudhalilisha wanawake, lakini mwanamke wa Kiislamu anachinja kabisa.
Sawa.
Sawa.
Naam.
Umu Yusuf kutoka Iringa yeye alikuwa na swali lakini baadaye alirudi tena akauliza swali jingine. Kwa hiyo nitayaweka maswali yake yote mawili kwa pamoja. Alilouliza mwanzo na ile alilouliza mara ya pili. Swali la kwanza aliuliza kutupa mbwa nini paka. Anasema swali, tuzungumzia swala la paka lile, akasema swali ambalo nilishauliza kuwachukua kwenda kuwatupa.
Ni kweli.
Akasema wao walikuwa wanafuga paka lakini wao walikuwa wanampenda paka, lakini nyumba za kupanga wapangaji wengine hawampendi paka, akiingia kwenye vyumba vyao wanapiga, wanafanyaje.
Wampendi.
Kwa wakaona kama ule paka mazingira yale anapata tabu, akamchukua akamweka kwenye mfuko, akampa mtu wa bodaboda, akamwambia bwana we
Kweli.
Nenda kamtupe.
nenda sehemu fulani, ukifika huko mfungue mwache ende zake.
Aende zake.
Sasa yule bodaboda akamchukua akasema basi acha mimi nitaenda kesho yake yule bodaboda akampigia akamwambia bwana
Mtupa.
Amekufa.
Kwamba yule bodaboda ameenda kumfuga yeye,
amekufa. Alimwambia nenda
Sasa ataenda kuishi naye.
lakini baadaye akafa.
akamfuga. Kesho yake tu akamwambia kwamba bwana yule paka amekufa.
Amekufa.
Sasa akasema hii imekaaje? Anaona kama au yeye pengine ndo amepelekea
Sababisha. Hapana. Inama al-a'malu biniyati. Na kwanza hakika matendo yote italipwa kutokana na nia yako.
Kabisa.
Yani ndio siku ya kiyama itakuwa namna hiyo. Taban huyu mama nia yake ilikuwa ni kwenda kumstiri, kumepusha shari hapa ambayo ni kubwa zaidi kuliko kule pengine anakumtarajia. Na kilichotokea ni kwamba bahati nzuri yule bodaboda yeye alitarajia kwenda kumfuga akae kwake yeye, lakini ikatokea bahati mbaya amekufa.
Amekufa.
Kwa hiyo hakuna tatizo hapo, hakuna kosa lolote. Kinachoweza kutahadharisha, na napenda kukumbusha Waislamu kwa ujumla, kuna watu wengi wana dhana mbaya sana kwa paka, na hasa wakiwa paka mweusi. Basi watu akikatiza paka pengine mbele yake namna hii, kama ni asubuhi anakwenda kazini, anarudi nyumbani, ashaona hili ni balaa, biashara haitakuwepo, sijui sitafanikiwa. Kuna watu wengine paka na mwanamke, eti ukikutana na mwanamke mwanzo asubuhi, hizi ni balaa na vitu vinaitwa tatayur katika tauhidi. Ni vitu ambavyo vinamjengea mtu katika imani za kishirikina. Hakuna kitu kama hicho. Paka ni wanyama katika paka, wanalia usiku, wanakimbizana, wanatafuta maisha yao, wanaendeleza. Wewe hawana uhusiano na wewe. Kuwa katika tauhidi, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, mtegemee yeye. Jua wao ni viumbe wanahangaika na mambo yao na mimi nahangaika na mambo yangu.
Sawa sawa.
Lakini tusio hofu na mpaka tunamtia mama wa watu pengine anapenda paka na ni vizuri katika nyumba ya Muislamu kuwa na mnyama anafuga, hasa kama ikiwa ni paka vile vile ni mzuri, kwa sababu nyumba ya Mtume ilikuwa naye, za masahaba walikuwa nao, kina Abu Huraira, paka alikuwa anamuingiza paka katika kanzu zake na wachukua wengi.
Subhanallah.
Mtume hakumkataza, akamwambia paka, akamwita Abu Huraira baba wa mapaka, kwa sababu ya ile mapenzi yake kwa huyu mnyama. Kwa hiyo ni mnyama mzuri wa kuishi naye, wala hakupata makosa.
Sasa haya, swali
Na
La pili.
lake huyo la pili Umu Yusuf anasema ununuzi wa paka.
Alinunua paka.
Amesikia unasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufanya biashara ya paka na mbwa.
bayu thamanu kalbi wa sanur.
Anasema katika mazingira hususan maeneo yao anaishi, wapo watu wanauza paka. Hata yeye paka alikuwa anafuga alinunua. Anasema kitoto cha paka kinauzwa 5,000. Amejaribu kutajia mpaka bei. Anasema katika mazingira ambayo hayo yeye ni mpenzi wa kufuga wanyama na ana uhitaji wa kufuga wanyama na wanauzwa. Sasa sema utaratibu afanye nini hapo, mazingira yake yanakuwaje? Akinunua haina shida au afanyaje kuwapata?
Thamanu, naam, amekataza Mtume amesema thamanu kalbi wa sanur katika hadithi ilivyokuja, maana amekataza Mtume kuuza mbwa au kuuza paka. Kwa hiyo kinaingia makosa kwa yule muuzaji, sio mnunuaji.
Sio mnunuaji na.
Unaona, kwa sababu yule muuzaji amesababisha huyu muhitaji aweze kununua, lakini ilikuwa ni mibabi aula yeye amgaie, ampe.
Okay.
Kwa hiyo haifai. Sasa yule anayenunua lazima azingatie, anayeuza ndio ambaye anaingia katika makosa, kwa sababu huyu anahitaji. Kwa hiyo hata kama itakuwa ni mbwa amemnunua, basi awe ni kwa masharti yaliyowekwa, na kama ni paka hali kadhalika amemnunua kwa sababu anamhitaji, hakuna tatizo kwake biidhnillah.
Sawa.
Sawa.
Ndugu yetu Kilemba kutoka Dar es Salaam, yeye aliuliza kuhusiana na mijusi ambayo wanaingia katika majumba yetu. Anasema vipi hawa kuwaua?
Mijusi hasa ambao wanakaa majumbani kwenye hizi hasa nyumba za kawaida, sio kwa sababu kuna nyingine kuna tofautiana, kuna wale wengine wakubwa wanakaa na rangi katika vichwa namna hii, hawa hawajaelezwa sana katika maana kwa maana kwamba wana madhara, lakini kuna wale mijusi wa kawaida wanaokaa ndani wanakuwa na rangi moja tu, alafu kuna wakubwa kiasi, alafu wengine wadogo.
Kuingia vile wadogo.
Ambao wako sana katika kuta zetu.
Kuta zetu za majumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wale wauliwe, na utafiti wa kidaktari umethibitisha kwamba wale wadudu wana sumu kali sana. Kwa hiyo wanapoa mara nyingi wanakwenda kwa chooni kule. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Asubuhi mtu ataka kupiga mswaki, basi asafishe mswaki wake kabla kupiga. Wanasema na watafiti wamechunguza, na hata baadhi ya mitandao hii ya kijamii inarusha baadhi ya video inaonyesha wale mijusi wanakwenda wanarambaramba ile miswaki.
Miswaki.
Sasa kama ni chakula kimeachwa juu ya meza, wanakuja wanarambaramba. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayemkuta mjusi huyu ndani ya nyumba yake ampige kipigo cha kwanza na kumua hapo hapo, anapata thawabu 100.
Mm. Sawa sawa.
Thawabu 100.
Atakayepiga mara ya pili anapunguziwa kidogo, inakuja 70, 60. Kwa hiyo muhimu ni kuwaua hao, cha haraka sana, cha nguvu, cha kuweza kummaliza hapo kwa hapo.
Unampa kichapo kwelikweli afe. Yeah.
Kwa hiyo hawa ameruhusiwa, Mtume ameturuhusu tuwaue. Naam.
Sasa.
Lakini wale ambao wana rangi moja wadogo wadogo na kama wengine ni wakubwa.
Mmoja wadogo wadogo, naam, wanakuwa wakubwa, wawe wakubwa sana.
Wakubwa wengine wadogo.
Wale wengine hawaji ndani mara nyingi, wanakuwa kwenye
Na wale wenye
Sana.
mawe mawe na
rangi za huko
Mm.
matofali, utakuta wamekaa muda
wanakaa kwenye mawe.
Kwenye mawe kwenye.
mrefu, hawaingii ndani wale.
Ambao wale ni watoto wanaoita mijusi kafiri.
Akiambiwa sijui akwache kichwa.
Sijui kwa nini wanaita mijusi kafiri.
Kuna hadithi wallahu alam kama nitakuwa ni sahihi, lakini nakumbuka kwamba imeeleza walikuwa ni katika walikuwa wakipuliza moto wa Nabiullahi Ibrahim.
Okay.
Kauli zina hadithi zipo na alhamdulillah imethibitisha hilo.
Mm.
Alikuwa akipuliza moto ule uzidi kuwaka wakati Ibrahim alayhi salam anachomwa na wale makafiri. Sasa imekuja hatua kama hiyo. Wakasema wanasema hapana, sio wale wakubwa, ni hawa, hata ndio hawa hawa wadogo hawa mpaka ndani ya majumba.
Mm. Mm.
Wallahu aalam.
Okay. Haya. Twende katika swala la dada yetu kutoka Fuoni Mambo Sasa, Ruqayya.
Mm.
Yeye alisema nyoka, mmesema hawa mpaka watufuate wewe na nia ya kutudhuru. Sema hii uko njiani tu anatembea umekutana na nyoka. Hala, labda pengine hana habari na wewe, lakini umekutana na nyoka, ukimuua vipi? Halali kumuua?
Hapana, yani tuseme
Au kwa mfano wale nyoka wale labda she wale nyoka wanaitwa kifutu wale mputaga yanaga vurugu.
Lakini ukimgusa hatari kweli kweli.
Utakuta kalala.
hatari, anaweza kukudhuru ya, kwa sababu wanaleta madhara na hayo mazingira
Mm.
Hayuko ndani kwako, tunasema njiani.
hayuko ndani kwako njiani, lakini njia sinapita watu, maanake ni mazingira ya jamii, sio mazingira ya hasa ya kukaa nyoka.
Mm. Mm. Mm.
Huyu unamuua.
Kama yuko katika mazingira
Naam, katika mazingira kwa sababu ni jamii, watu wanaweza kupita, kuna watoto wanaweza kwenda wanacheza, watu wanakwenda mbugani, lakini hao kwa mfano tunavyokataza moja kwa moja pengine misituni kabisa, maanake maeneo yao ni
ambayo ni maeneo yao.
Mm.
makazi yao haswa, kule unaweza si vizuri kuwaua kwa wasaka kuanza kuwaua, lakini huku njiani, majumbani mwetu, tunakwenda nyumbani, tunarudi, tunakutana nao njiani, la, tunawaua hawa, inajuzu kuwaua. Lakini wakati mwingine kuna ambaye hadithi imekuja ukiwakuta majumbani hawa nyoka, kwa kuzungumza nao, wakati mwingine wanakuwa ni majini, kwa hiyo wamegeuka.
Sawa. Usiwaue bila na usimuue bila kuzungumza
Mm.
Naam, bwana mwambie kama huyo ni wa kheri
naye. Subhanallah, hapo sasa
Mm.
utaweza
umemuona nyoka, wewe uanze kuzungumza naye.
Mpaka ukae huyo hapa.
kuzungumza naye kwanza,
Kama wewe ni waheri
basi
Bwana
ondoka.
ondoka.
ondoka kama washari.
Kama ni washari basi ubaki, labda nitakuua. Basi kama ni washari au kama ni waheri, kama ni waheri amna waheri. Yani sasa mpaka mnyama mdudu anakuwa katika hali kama hiyo, kwa sababu una majini waovu.
Mm.
Kama umekuja kwa shari ondoka, na kama umekuja kwa kheri basi ondoka vile vile. Basi kama ni pia tumaana na nyoka, alhamdulillah, usimuue.
Kwa akiondoka usimuue, akibaki
Kuna siku ilitokea
Baki unamuua.
unamuua.
kuna siku shehe ilitokea
Interval hapo, interval ya muda gani hapo kumsubiria
Lakini yote kwa yote ni kumuua.
ya subiri majibu, subiri majibu.
abaki aondoke?
Ni kiasi cha kuweza kuzungumza naye, kwa maana ametulia tu basi.
Allah,
Mm.
Ametulia moja kwa moja, unaweza kumshambulia.
Kwa mfano kuna wale nyoka wale ambao wanasema uwaga hawana sumu, yani wenyewe wanakuta ni wanasema hawanaga sumu ile kali kwamba anaweza akamzuru mtu akamnanii. Wale kuwaua inakuwaje? Kwa mfano kama wanasemaga
kipimo sasa.
Sasa kipimo ndio hicho.
ndio hicho hicho cha kwamba huyu
Yaani shida ni sana sana mtu umevamiwa na jambazi kashika bastola ndo unasema feki au wenyewe.
okay. Feki wenyewe.
Sasa unathibitishaje?
Yeye ni kuchukulia ni original tu.
Yaani pengine kule kuthibitisha sasa ndio ikafanya kazi
Ikakuwa ni kweli.
Kote kukacha mazaa kaua.
afu ndio kweli sasa Sheikh Thomas. Kwa hiyo kidogo hapo ni shida hapo kwenye uthibitisho.
Ni kumuua, ni kumshambulia, ni kumpiga.
Haya, twende kwenye swali letu la mwisho, muda nao unakimbia.
Sawa sawa.
Faraji kutoka Dar es Salaam aliulizwa kuua mbwa ambaye labda kala mboga. Umeshanifahamu, amekula kitu ukampiga mpaka akafa.
Mm.
So lakini huyu alopiga alikuwa hafahamu kwamba kuua ni dhambi.
Na hii hasa hata
Mboga.
Hukumu yake inakuwaje?
paka watu wanawapiga sana paka. Bwana paka mwizi, wanampiga kweli kweli.
Hapana, hapana. Kuna hasira za haraka.
Mm.
Unajua watu wengine mpaka watoto wao wanawapiga vibaya binadamu. Yaani mtu anakuta kala mboga kama hivyo tu, ilikuwa imebaki kidogo, basi mtoto anapigwa kipigo kikubwa, au mke anaweza kachomwa na pasi na vitu vingine.
Mm.
Hizi ni hasira za kijinga, ni hasira ambazo wala hazikustahiki.
No.
Mm.
Mnyama kama huyo, wakati mwingine hata hawa wanyama wote, paka, mbwa, mpaka anafanya kitendo cha kuiba, anajua Kabisa. Kuna paka akiwa chakula kiko kwenye sahani namna hii hawezi kwenda kuchukua, lakini ukichukua kama ni samaki ukamwekea chini anakula kwa furaha.
Hali. Mm.
Kwa hiyo wana elimu, wanajitambua katika masala ya wizi na usalama na haki yao ni ipi. Sasa isije kuwa ni hatua tu mara moja amefanya huyu paka, pengine amekula kuku, amekula kama hivyo mboga, kama anasema labda ni kuku amechukua mara moja, halafu unaweza kumshambulia, unampiga, ni uonevu. Sababu kama yule mnyama kama mbwa ambaye unamfuga kisheria, kwa maana ni mlinzi, alafu amefanya kitu kama hicho kwa mara moja tu, alafu unampiga mpaka unamuua, kwa hiyo unakuwa umemdhulumu. Lakini ikiwa ni tabia yake, basi huyu anastahili kuuliwa. Tabia yake, mara amekuwa sana kula kuku kwa mara zote, anakwenda huko anakamata mbuzi, pengine akiingia jikoni anaiba nyama anakula. Huyu ameshakuwa ni mbwa koko ambaye wanamuita naam, kwa maana amekuwa na madhara. Kwa hiyo huyu anauliwa. Naam.
Sawa sawa, shukran sana Sheikh Salim Shamsi. Mtazamaji wa Africa TV, alikuwa ni Sheikh Salim Shamsi ambaye tulikuwa naye leo kwenye meza ya sheria kupitia asubuhi njema ya Jumapili, na tulikuwa tukizungumza kuhusiana na haki za wanyama na wadudu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Muda wetu kidogo umekimbia na tunalazimika kuhitimisha kipengele hiki, na ndio hali kadhalika tutakuwa tumehitimisha kipindi cha asubuhi njema ya Jumapili. Sheikh, nasaha zako za mwisho kwa dakika moja kwa watazamaji kwa ujumla kuhusiana na haki za wanyama na wadudu ambazo tumezizungumza leo.
Naam, alhamdulillah, kama ambavyo tumenukuu katika aya yetu ya mwanzo kwamba hakuna mnyama yeyote, hakuna ndege yeyote, hakuna wadudu wowote ambao tupo nao katika mazingira haya isipokuwa ni umma mfano wetu sisi. Kwa hiyo ni vizuri kabisa katika mazingira tunayoishi na hawa wanyama kuwatendea wema,
Mm.
Naam.
kuwajali, usiwanyanyase hata yani, na hawa ni wanyama, seuze binadamu, kama ni wafanyakazi wa majumbani na nani, hawa ni mimbabi aula kuliko hata wanyama. Sasa ikiwa mnyama tu anazungumziwa hivi, basi hawa wafanyakazi wa majumbani, mishahara yao, nini, chakula chao, maana kuna wengine wanawatesa wafanyakazi. Mtu anaenda kulia jikoni maukoko na ugali ya baba ndio yeye anakula kule, au chakula makombo yanayobaki anapewa yeye. La, huyu ni mwanadamu. Kwa hiyo mthamini kama vile wewe zaidi. Sasa seuze mnyama. Kwa hiyo mnyama hali kadhalika, na wanyama na wadudu wote tunaoishi nao, tuwajali, tuwaonee huruma. Sio wakati mwingine mtu anaweza kuwa hata anapiga pasi namna hii, anakuwa anaweza kukatiza sisimizi namna hii, basi anamshindilia na pasi yake anamuua.
Akamshushia.
Mm.
Muonee huruma kwamba naye huyu ni mmoja, sisimizi mmoja, wewe unaenda unamuua kabisa. La. Kwa hiyo tuwaonee huruma wanyama, tuwajali, kama ni kuwala, tuwachinje, tuwafuge kwa vizuri, tuwape maji, tuwape chakula na tuweze kupata ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuepushe na laana ambazo amezieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa kwa wale wafano wanaotia alama wanyama usoni, anamchora kwa moto, anamtia huku.
Sawa sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wamelaaniwa wale ambao wanawaharibu sura wanyama. Kwa hiyo tuwaenzi na kuwajali wanyama.
Shukran sana Sheikh Salim Shamsi, tunakushukuru sana kwa ufafanuzi na elimu ya Allah kulipa kila la khair.
Amin, jazakumullahu khair.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapo sisi hatuna tena la ziada. Tukutakie utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV, lakini tukushukuru sana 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 kwa kutufuatilia tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia kwenye hitimisho la kipindi hiki cha asubuhi njema Jumapili ya leo. Shukrani za dhati kwa timu nzima, Idris Mwaita, Hassan kwa kuweza kufanikisha matangazo haya kukufikia popote pale unapoyafuatilia. Lakini shukrani za dhati pia kwa bidhaa bora ya Bakhresa, unga wa ngano wa Azam, halikadhalika maziwa ya Asas. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa na mwenzangu Mosi Kilongosi.
Naam.
Mpaka Jumapili ijayo, panapo majaliwa yake Allah, tutakutana tena kwenye asubuhi njema insha Allah. Tukutakie asubuhi njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraka.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane.